Deal na yeye bwana.
Huyu ni mama yako.
Acha nikae kando kidogo baba.
Haki usimfanyie vibaya, ni mama yako.
Wacha kaa kando kidogo baba.
Ni mama yako. Ni mama yako.
Acha ni deal na yeye.
Usimfanyie vibaya sana, usimuue. Mtese tu kidogo, mtese ndiye ajue.
Sawa baba.
Ah, Amos.
Kuja tu.
Wewe, hapo mnacheza hapo kwa nani nyinyi? Mnajua hapa ni kwa nani nyinyi?
Shika huyo.
Wewe, nini mbaya?
Shika huyo.
Wewe, nini mbaya na nyinyi?
Namtaka yeye.
Wewe. Sasa kijana, sasa unajua mimi nilikutoa kwa mama yako. Unajua mimi nilikutoa kwa mama yako kwa sababu gani? Nilikuwa nataka nikufunze kazi yangu.
Sawa.
Si unajua mimi ni Amos. Na mimi nataka ukae kama mimi. Kwa hiyo ni vizuri.
Baba, mimi nataka kuwa kama wewe.
Unajua, hebu. Sasa. Unajua mimi unaona mahali tumefikia. Hiyo utajiri tuko nao ni bidii. Ni bidii, tunajitia bidii. Na ndio unaona najaribu kukufunza vile ile kazi. Si unaona ile kazi ya kuwaua.
Baba, mimi nataka unipe hiyo kazi.
Nakwambia kama unaelewa. Kwanza wewe nitakununulia chopa. Kazi yako tu utakuwa unaenda na ndege.
Sawa.
Nikikutuma enda mahali fulani unaenda unashughulika. Si unaona?
Sawa.
Nataka uwe kama like son like father.
Father.
Like father. Lakini usijaribu kuambia mtu yale maneno tunafanyanga.
Sawa.
Usijaribu kuambia mtu.
Sawa.
Hiyo ni mambo yangu mimi na we.
Na wewe.
Na we. Na ujue mko twin. Kuna twin mwingine alibaki na mama yako na wewe ni mwingine. Sasa wewe sikutaka uende na mama yako.
Na mama yangu.
Sikutaka kwenda na mama yako. Kwa hivyo ujue nataka uwe kama mimi. Like son like father.
Sawa.
Amos. Na mimi nataka wakati hata ukiona hata mama yako akikuja usikubali kwenda na yeye.
Sawa.
Usikubali kwa?
Kwenda na yeye.
Ni mimi na we.
Na wewe.
Nataka ukuwe mtu mkubwa. Nataka uwe tajiri. Watu wakuogope. Uwe unaingia na magari kubwa kubwa na manyumba kubwa kubwa ukiwa nayo.
Nayo.
Sasa kile kitu ambacho nataka kukwambia, kuna mambo ambayo sitakuelezea. Sasa
Baba.
usikuwe muoga na usikuwe muoga.
Sawa.
Sitaki mtu muoga. Nataka mtu ako na nguvu na mtu ambaye ako na kujituma.
Sawa.
Sio power.
Baba, na wale watu sita wenye niliua, kwani kuliendaje mili yao?
Wewe, si unajua hiyo ndio utajiri wetu. Hiyo ndio unaona zile pesa tulipata juzi. Unaona tunatajirika kwa hiyo njia.
Oh.
Hao watu tulitoa vitu tukauza. Tulitoa viungo fulani tukauza.
Oh. Kauza.
Na hata pesa zingine ziko kwa njia zinakuja. Ambazo sasa kile kitu unaona nikikufunga hii utakuwa na nguvu.
Sawa baba.
Nikikufunga hivi utakuwa na nguvu, hata maadui zetu hawawezi wakakuona. Na mimi na mamaka akikuja akikudanganya usiende.
Sawa. Sawa.
Usiende.
Sawa.
Sasa najua hapa tuko kwa msitu, lakini usiogope. Niko na wewe, hakuna mtu atakushtua.
Sawa.
Unaona nikikufunga hii hakuna mtu anakuona.
Sawa.
Hata hakuna hata mtu anaweza kuja kukufanyia vibaya. Sasa kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka tufanye. Nilikuwa nataka kukupeleka mahali pengine. Kulikuwa na mtu nilikuwa nataka twende tumfanyie hiyo kazi.
Mgani huyo?
Kuna mtu nilikuwa twende tumfanyie hiyo kazi. Lakini najaribu kutafuta vile tutampata.
Acha nipigie mfanyikazi wetu.
Sawa.
Niliambia mfanyikazi wetu anipangie hiyo mpango.
Sawa.
Na nikimpigia simu nijue kama huyo mtu ako tayari. Niende nikuonyeshe vile tunatoanga viungo.
Sawa.
Vile unaweza toa hii, unaweza toa hii, unaweza toa vile unaweza funga, na ukifunga pia unafanya nini?
Natoa.
Unazituma, unafaa upeane zitumane ziende. Kuna watu wanatakanga kununua.
Oh.
Tunatumanga huko kwa oda.
Sawa.
Sasa unaona humu hizi ni maskani zetu. Mahali huanga tunafanyia kazi zetu humu. Unaona kama humu hivi ukikuja, unajua we ni mdogo, unaweza ogopa. Sasa unaona, hebu nataka nikufanyeje sasa? Hebu nielezee wewe nawe story yako.
Mimi nitume naenda nifanye hiyo kazi yenye ulisema.
Huwezi fanya peke yako saa hii.
Naweza sasa hivi niko na nguvu zangu.
Saa hii uko na nguvu.
Eh.
Nafurahia sana like father. Hiyo ndio mimi nafurahia kabisa. Nataka uwe stronger than me, uwe mkubwa na uwe mtu wa nguvu kabisa. Ndio sasa hao watu wajue kwamba sisi familia ya Amos ndio inatawala, ndio iko na we.
Uwezo.
Tunaona sasa, na kwanza ni vile tujafikia kiwango, nilikuwa nikununulie gari lakini sitaki kukupatia dereva kwa sababu nikikupatia dereva anaweza kukudanganya.
Ndio.
Akakudanganya mambo ikaharibi, lakini nataka tu wewe uwe unaendesha gari yako kubwa, ndio kutumwa na mahali unae.
Karibika. Naendesha. Naenda.
Sasa kuna shida moja tu, huyu twin brother wako na mama yake sijui vile wanatufikiria. Na lakini ukisikia mtu akikwambia mimi ni mama yako, unamwambia hapana, mimi niko tu na baba yangu, mimi sijui mamangu, na mtu asikutoe kwangu kwa sababu hiyo ni shughuli.
Sawa. Sawa.
Nataka uwe strong.
Sawa.
Sasa hapa kwetu hizi maskani yetu natakanga ujue njia. Unaona ukitokea huku, ukiingilia kama hapa, unaweza tokea pale pale kwa kona. Unaona hapa? Kama unakuja tena siku nyingine, unakuja unaingilia hapo. Unaona hapa? Unaweza ingia pia uende utokea kule kwingine.
Sawa.
Na unaona kule kwingine, usivuke ile mpaka.
Sawa.
Kule chini kuna wajamaa wengine huko ambao si wazuri.
Sawa.
Na uchunge, kuna watu humu wabaya wabaya pia wanatembea katika hii msitu.
Sawa.
Na wakina Dangulo, sijui wakina Mitume, sijui wakina nani na mambo mengi. Na hata pia kumetokea mwingine anaitwa Madam Lucy. Hey! Kijana huyo naye ni hatari. Huyo kwanza akikupata anakumeza tu ukiwa hivyo. Madam Lucy, ukisikia mtu anasema Madam Lucy, usikaribie. Usikaribie. Ninakuelezea kama baba ya?
Babangu.
Sasa kitu gani kingine unataka nikufanyie ndio ufurahie?
Unipe kazi niende nifanye.
Kazi utafanya, kazi utafanya. Naona uko na mori ya ujana, utafanya, utachoka. Utaniambia baba, hata sasa hivi nimechoka, acha nipumzike. Kazi ni mimi. Ile kitu ambacho nitakwambia, usijaribu kuambia mtu yeyote, usijaribu mtu akikuuliza swali lolote usiseme, mtu akifanya mnafanyanga nini na babako usiseme, na hata tukifanya kitu gani usiambie mtu.
Sawa.
Usiambie mtu.
Sawa.
Unasikia? Sasa tukijivinjari hapa kidogo, nangojea mtu, nilikuwa nimetumana mfanyikazi akuje.
Na kwani huyo mfanyikazi atafika saa ngapi?
Mfanyikazi? Huyu atakuja, huyu yuko njiani anakuja na gari.
Oh.
Hawa wako na gari. Hawana shida. Sasa ndio nilikuwa tu nataka tungojee kidogo tuone kama wataingia, ili niwapatie shughuli ambazo tunataka kufanya.
Sawa.
Na mtu nakwambia hiyo iwe si mimi tu na wewe ndio tunaongea.
Siri.
Wale watu tumeua na wewe, usiambie mtu.
Tunaongea. Sawa.
Kila kitu chochote tumefanya na wewe, mtu asijue. Iwe tu ni wewe na mimi.
Na mimi.
Na mtu akikuja akikudanganya ABC, unamwambia hapana, mimi babangu peke yangu ndio nafanya nini? Ndio nasikianga. Mimi sitaki mtu mwingine anielezee kitu.
Sawa.
Kwa sasa hii na huku na huku na huku hizi ni chupa. Na huyu naye. Madam.
Nini?
Wewe ni nani?
Kwa nini unaniuliza maswali kama hiyo?
Na kwani umekujaje huku? Nani amekutuma hizi area?
Mzee, mimi niko na shughuli zangu. Hebu piga shughuli yako.
Sikiliza, usiniite mzee ni kama unaita babako.
Na si wewe ni mzee?
Sikiliza, uniheshimu. Ujue ni nani unaongea na yeye. Hii msitu mimi nimekaa hii msitu miaka mingi.
Mimi mshitu
Wewe umekuja tu juzi, hata wewe sura yako hii ni ya juzi juzi, hata hujajua hata moja mbili tatu hapa. Na ukiona nikikuuliza swali, eh?
nimekuja kupiga business yangu. Nimekuja kupiga business yangu huku. Hebu piga business yako.
Business gani mnafanya kwa hii msitu ambayo sijui?
Kwanza mtoto hajaenda shule.
Wewe unauliza mtoto.
Wewe.
Angalia huyu naye. Angalizaje mtoto wangu?
Na sina kuuliza mbona hajaenda shule?
Wewe unaongelesha aje baba yangu?
Juu ni mtoto mdogo unafaa sahi kuwa shule.
Ah ah.
Unafanya nini kwa msitu?
Hiyo sio shida yako, hiyo ni shida ya baba yangu.
Na mbona babako hajakutake care?
Wewe ndio muulize basi.
Wewe funganya hiyo kimdomo yako. Haunijui, mimi naitwa Mzee Amos. Na mimi ndio mkuu wa hii msitu na kazi yote ile inafanyika hapa. Na kila mtu hata anaingia kwa hii msitu. Mimi ndio boss. Unanielewa? Mimi ndio boss. Huyu unayemuona
Na mimi ndio naitwanga Mafurumbanya. Pia mimi ni mwenye hii msitu.
Yaani unakuja na viswahili zako za huko kule umetoka huko ushago kwenu unakuja kujifanyia hapa.
Ndio huyo sasa mwenye Mafurumbanya.
Hapa ni kwengine, mafurumbanya zako utapeleka kule umezitoa.
Kwenyu.
Zinazozanga hapa kwa msitu.
Unajua hapo kwa msitu uende kule unafanyanga. Hebu ondoka mbele yangu. Wewe unatoka wapi? Wewe ni nani? Na kwanza nataka kujua wewe ni nani?
Wewe usiongeleshe hivyo baba yangu wewe.
Wewe ni nani? Huyu nani huyu? Who is this? Eh? Even if you are not ashamed to talk to me like that. Eh? Ati mafurumbanya, mafurumbanya ni nini?
Ndio huyo sasa Mafurumbanya mwenyewe.
Eh? Eh? We, you are doing wrong.
Wewe.
Hmm? Haya. Leo ni maajabu nitaona kwa hii msitu jameni. Eh? Ati majina zingine hata sijawahi sikia. Wewe kwani unarudi unapita tena unaenda wapi? Eh?
Mzee, ni nini shida na mimi?
Si uniondokee, hata sitaki kukuona mbele yangu wewe. Kwani nini imekufanya ukuje hapa kwa msitu? Do you know me? Kijanangu, unaona mambo ya msitu ndio haya.
Sawa.
Umeona huyu msichana ameenda na amerudi tena.
Na karudi.
Lakini kuna jambo linaendelea. Lakini wacha tu tuone vile inafanyika. Wacha ni si ndio ule?
Na ule huko. Mimi namuona huko.
Unamuona?
Eh.
We! Hebu Mafurumbanya kuja.
Ni nini?
Hebu kuja, nataka kuongea na wewe kidogo. Hebu kuja. Sasa leo nataka kuongea fanya kitu. Sasa wewe akikuja kuna vile tutakufanya, tutafanya. Wakati anaporudi nitaongea na yeye. Na wakati naongea na yeye, alafu tutafanya ile kazi tunafanyanga na wewe unajua. Sasa madam, nimekuona ni kama tunaweza shirikiana na wewe.
Ni nini mnaulizana na mimi nyinyi?
Ninakuona ni kama tunaweza fanya kazi na wewe. Na nimeona mtu kupatikana kwa hii msitu mtu kama wewe si kitu rahisi. Lazima kuwe kuna jambo na lazima uwe umepitia hali fulani ambayo imekufanya ukuje hapa.
Ambapo kazi gani hiyo?
Sasa nataka tuelewane na wewe, unifanyie kazi. Ninataka wafanye kazi wa kunitafutia watu ambao nataka pia kushughulika na shughuli. Niko na kazi ambayo pia natumatumanga watu huko ng'ambo. Kuna kazi natumananga watu wananiambia nitafutie mtu wa kazi, mimi natafuta natumana. Na kuona unaweza niletea watu. Uko na watu wengi? Unaweza kuwa unajulikana na watu.
Maybe nikikutafutia.
Lakini ni vizuri sana. Kwa hivyo wacha tuone vile tutafanya.
Kwani nini mnaniuliza nyinyi? Ni nini mnaniuliza nyinyi? Wewe mzee na huyu mtoto wako mnaniuliza nini? Mnajua babangu nyinyi? Nyinyi mnajua babangu?
Pia wewe unajua baba yangu.
Mnajua babangu vizuri? Nyinyi mjui babangu nyinyi?
Pia wewe unajua baba yangu vizuri.
Kijana, fanya kazi. Nilikupatia uwezo. Fanya kazi. Amos. Kijana wangu, You are the best. You are the best. Naona tutafanya kazi na wewe. Eh? Ye hatujui na nilimwambia apeleke mafurumbanya yake kule, akaona yatatue.
Tatuweza.
Yeye ndio ako wapi sahi?
Chini.
Sasa kile kitu ambacho sitafanya ni kufanya hivi. Sasa katika ile shughuli zetu, sijui tutafanyaje? Mfanyikazi wangu bado hajakuja, lakini sijui vile tutafanya. Unajua tulikuwa tutoe hii tufiche huko ndani. Tuweke huko ndani ndio watu wasione tumefanya shughuli hizi tukiwa na sasa. Lakini kama haja nini vizuri huyu. Haja. Wacha tuone vile.
Hebu muamshe.
Amka, amka, amka. Wacha hii mwili kijanangu, tusiue kabisa.
Sawa baba.
Wacha hii mwili tutaitumia baadaye. Tutaitumia hii.
Baba control mpaka huko, twende hivi.
Wacha tu control. Amos. Amos. Ebu, wacha iende. Hizo nguvu zetu zimeenda naye zitamcontrol.
Sawa.
Sasa kile kitu tutafanya kwanza, hata hizi vitu zake ziende huko. Sasa Riziki, Riziki, my dear, you have come back.
Ni wewe tena. Ni wewe tena. Huyu ni mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu.
Usiulize swali. Hapana. Kwanza hujui ni nani. Wewe kwanza ni tulia, tulia. Riziki tulia. Nilikwambia sisi wote tuko sawa.
Huyu anafanana na mtoto, mbona amekuwa mkubwa hivi?
Nimekwambia mimi na wewe bado tungali na uhusiano. Tusileteane ile madharau. Unajua sasa ukikuja na madharau na mimi nikuonyeshe madharau, mambo zetu hazitaenda vizuri. Hazitaenda vizuri. Riziki, you know me well.
Nijibu kwanza, huyu ni ule mtoto wangu. Huyu ni ule mtoto wangu. Mbona amekuwa mkubwa, umemfanyia nini? Umefanyia nini mtoto wangu wewe? Umefanyia nini mtoto wangu? Niambie, umefanyia nini mtoto wangu?
Ujue huyu ako na baba yake. Na babake ndio anafanya kazi hii.
Babake ako wapi kama si wewe?
Ndio unaona sababu mtoto amekuja hivi. Ni ule tu mtoto wetu. Usimguze, usimguze. Ako na nguvu zake.
Hebu nione kama ni mtoto wangu kwanza.
Ako na nguvu zake, usimguze. Lazima uwe kama yeye ndio umguze. Kwa sababu ukimguza tu hivyo hivyo hata wewe pia utapotea. Utapotea.
Unajua mamako?
Ndio.
Unamjua?
Hapana.
Ujui mamako?
Mjui.
Ni mimi.
Ndio.
Kuja twende nyumbani.
Hapana.
Kuja twende nyumbani, mimi ni mamako.
Hapana, mimi nakaa na baba yangu.
Babako kuna mashetani, kuja twende na wewe.
Sasa wewe unampeleka wapi?
Hapana.
Si mimi ni babake na wewe pia ni mamake.
Mbona?
Kwani mimi nikiwa na hata nikiona mashetani, si hata hiyo mashetani pia ni yake?
Na mbona ni mkubwa hivi na mwenzake ni mdogo?
Nakwambia mimi nimejua vile nimefanya.
Wewe ni mchawi, wewe ni mchawi, wewe ni muuaji.
Mimi ni Amos, mimi ni Amos. Sasa mimi ni muuaji, si ulipenda muuaji na si ulipenda mchawi na tukazaa na wewe watoto. Kwani wakati sasa hii ndio uchawi inaonekana?
Nilizaa kabla njoo, wewe ni mchawi.
Na kwani wakati umejua mimi ni mchawi, kwa nini sasa unaanza kunitaja mbele ya watu?
Niambie umefanyia mtoto nini kwanza?
Huyo mtoto ni nguvu zangu zinamfanyia hivyo. Wewe nguvu zangu.
Nguvu zako. Hata umenikumbusha, unakumbuka ule mama wa pembe? Unamkumbuka? Unamkumbuka?
Okay. Okay.
Unakumbuka huyo mama? Pia mimi niko na nguvu zangu.
Madam Lucy, kama sijasahau.
Pia mimi niko na nguvu zangu. Utaniletea wewe, niko na nguvu zangu. Hutaniweza round, hutaniweza. Uniwezi. Leta mtoto wangu.
Riziki, tafadhali.
Nitafanya kitu mbaya, leta mtoto wangu.
Sikiliza Riziki, ni mimi na wewe. Mtoto tulipata baada ya mimi na wewe kuelewana. Nimekwambia wachana na maneno ya mtoto.
Baba.
Mimi
Mtoto ni wangu.
Baba. Achana mimi, acha ni deal na yeye kwanza, kaa kando kidogo.
huyu ni mama yako.
Acha ni deal na yeye kwanza.
Huyu ni mama yako.
Sasa kitu kidogo
Acha nikae, kaa kando kidogo baba.
Haki usimfanyie
utadili na mimi.
Wacha kaa kando kidogo baba.
vibaya, ni mama yako. Ni mama yako. Ni mama yako.
Acha ni deal na yeye.
Usimfanyie vibaya sana, usimuue. Mtese tu kidogo.
Sawa baba.
Mtese ndiye ajue kumbe uko na nguvu zangu ama uko zangu.
Anitesa kuna nguvu gani? Sasa huyu ako na nguvu gani? Niko na power. Aniwezi, mtoto aniwezi.
Amos, shuka.
Kama wewe uniwezi.
Wazee shuka, tenda kazi. Kijana.
Mimi ni mamako, kuja hapa. Utaki mamako?
Ndio.
Kuja.
Wewe sio mama yangu.
Basi kuja, kuja twende, kuja nikwambie.
Sikuji.
Kuja nitakupea. Kuja twende.
Amos.
Kuja tu.
Nilikwambia Riziki, kuja polepole. Lakini kwa vile unakuja na vishindo na kujionyesha kwamba uko na nguvu kuliko mzee Amos, utayapata yale unataka mwenyewe. Huyu ni mtoto lakini anakufanya hivyo. Na je, mimi mwenyewe nikichukua mamlaka itakuwaje? Kuja polepole tuelewane. Na kama unataka kuja na nguvu na kifua, utajua yale huyajui kutoka kwangu na mtoto wako ambayo niko na yeye, na ndio huyu. Ule ulikuwa ukiniuliza ako wapi, ndio huyu. Sasa uone kila nafanya. Nimemzoesha kazi yangu, anafanya vile nataka afanye. Tumefanya naye kazi ya kutosha, anaelewa. Simama hapo, simama hapo, hautaguza tena huyu mtoto.
Unishtui. Unishtui. Wewe ndiye amebaki. Unishtui.
Amos. Amos. Huyu ni mtoto wangu Amos, na sitawahi mpatia mtu yeyote kumdhulumu na kumfanyia lolote. Huyu ndiye atakayerithi nguvu za Amos. Huyu ndiye atakayefanya kazi ya Amos. Hata kama nitakuwa nimekwisha nguvu ya kutenda kazi, hakuna nguvu zingine zitakazokuwa kinyume yake. Nampa nguvu za kuharibu kila jambo. Yeyote atakayekuja mbele yake aweze kumharibu, aweze kumharibu. Riziki, tafadhali uniondokee. Riziki, uniondokee kabla sijapatwa na uchungu wa kukufanya jambo baya. Hutawahi mguza huyu mtoto tena, hautawahi muona tena kama hivyo ndio unataka kumfanyia.
Nakwambia uniwezi mimi, uniwezi. Wewe na mtoto wako uniwezi. Umeenda umaraka mtoto wangu. Amekuwa mkubwa kushinda miaka yake. Nyote ni mapepo na mtaniweza. Nimepewa nguvu mpya pia mimi. Mimi sio ule Riziki ulikuwa unajua. Ukicheza na mimi nitakuua. Nitakuua. Unishtui na hiyo uchawi wa pesa mbili, unishtui mimi.
Mtoto wangu amerudi hai.
Bado nitammaliza.
Sasa Riziki, kile kimekuleta sasa sema. Nimekuja. Mtoto wangu sasa ako safe. Sema kile kilikuleta. Unataka nini kwangu?
Mbona ulifanyia mtoto wangu hivyo?
Nilimfanyia nini?
Mbona uliniacha miaka hiyo yote?
Ulitaka nifanye nini?
Nilikosea nini?
Wewe unajua.
Nilikosea nini?
Wewe unajua kile ulifanya. Unajua kile ulifanya ndio tuachane, nichukue mtoto mmoja na ubaki na mwingine. Wewe unajua, usiniulize maswali.
Nataka mtoto wangu kabla nikufanyie kitu mbaya. Mtoto wangu arudi vile alikuwa.
Hakuna kile kitu tafanya. Mimi ndio unasikia anaitwa mzee Amos anayetawala na nguvu zake hazibadilishwi na mtu yeyote. Unless wazee wanikatae.
Nimekwambia uniwezi.
Na mimi nilikwambia hivi.
Rudisha mtoto wangu vile alikuwa. Rudisha mtoto wangu vile alikuwa.
Nilikwambia hivi.
Rudisha mtoto wangu vile alikuwa. Rudisha yeye vile alikuwa. Amos. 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 Nimekuita mara ngapi Amos? Amos. Oh. Unisikie Amos. Rudisha mtoto wangu vile alikuwa. Amos wewe. Amos wewe, rudisha mtoto wangu vile alikuwa.
Hizo nguvu kidogo umewekewa na ule mzee wa mama wa pembe anaitwa Madam Lucy. Hizo nguvu uliwekewa kidogo ndio zimekufanya unaweza kuja kupambana na mimi mahali niko.
Wacha nikuonyeshe, si nguvu kidogo.
Hautarudi mahali umetoka vizuri.
Sio nguvu kidogo, acha nikuonyeshe.
Hautarudi mahali ulitoka vizuri.
Sio nguvu.
Ai, mzee Amos.
Nisongee kama ni nguvu kidogo, nisongee uone. Nisongee uone kama ni nguvu kidogo, nisongee uone.
Hii huyu mke lazima nimchukulie hatua ingine. Nilikuwa nampenda, nilikuwa nataka kumhifadhi nisimuue, lakini nitachukua hatua ingine. Kwa vile nimeona sasa ameanza kuja kunipiga vita, nami pia nitajua vile nitajifanya.
Amos, rudisha mtoto wangu vile alikuwa. Wewe, shika huyo. Wewe.
Wewe, hapo mnacheza hapo kwa nani nyinyi? Mnajua hapa ni kwa nani nyinyi?
Shika huyo.
Wewe, nini mbaya?
Shika huyo.
Wewe, nini mbaya na nyinyi?
Namtaka yeye.
Wewe.
Wewe Magi.
Wewe. Wacha wewe. Wewe, hapa ni kwa Amos.
Magi.
Sikiliza. Hii himaya ni Amos, tafadhali. Nyamaza. Nyamaza muipate kita.
Magi.
Wewe.
Magi. Magi.
Shida gani?
Magi. Kuja hapa.
Haya kwani.